Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe, fanya kusubscribe ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2021 na kuletea habari kubwa za magazeti ya michezo ambazo zimetufikia hivi leo. Tunaanza na gazeti la Mwanasport, limeandika kabisa hapa kwenye ukurasa wake wa mbele, mshahara wa Kambole unawalipa Chama na Mugalu. Hilo ni gazeti la Mwanasport limeandika katika ukurasa wake wa mbele. Usajili mpya Yanga, kocha Nasreddine amewaambia viongozi wa Yanga anataka wachezaji wanne wapya. Tayari utasoma habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasport. Gazeti hili hili la Mwanasport limeandika Liverpool ina ofa ya Newcastle. Utasoma habari hii katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili hili la Mwanasport. United hao kwa kipa wa PSG. Utasoma habari hii katika gazeti hili hili la Mwanasport. Arsenal Ramsey ataka kurudi. Utasoma habari hii kiundani zaidi katika gazeti hili hili la Mwanasport, limekuandikia vizuri habari hii ya michezo. Pia gazeti hili hili la Mwanasport limeandika mtaisoma namba. Limeandika katika kurasa zake za ndani huku. Katika gazeti la Nipashe michezo limeandika Samia Suluhu ataka nyasi bandia viwanja CCM. Rais Samia alizungumza habari hii akiwa jana mkoani Mwanza katika ziara yake ya siku tatu. Aligusia katika swala la kuboresha viwanja vyote nchini vya CCM kuwekewa nyasi bandia na watakaotumia basi watalipa zile tozo ambazo zinastahili kulipa katika kutumia viwanja hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni habari kubwa sana katika magazeti mbalimbali ambayo yametoka siku hii ya leo. Habari nyingine katika gazeti hili hili la Nipashe upande wa michezo limeandika watano wapewa kuwania urais TFF. Utasoma habari hii katika kurasa za ndani za gazeti hili la michezo Nipashe, limekuandikia vizuri kabisa habari hii utaisoma na utaenjoy. Katika gazeti la Habari Leo limeandika habari hii, Samia ageukia viwanja vya CCM. Kama nilivyokueleza katika gazeti lililopita, nadhani utakuwa umenielewa. Pia ukitaka usome zaidi habari hii kiundani, utasoma katika gazeti hili hili la Habari Leo upande wa michezo limeandika habari hii, Samia ageukia viwanja CCM. Kocha Didier Gomes ampigia pande Nyoni. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Huyu ni kocha wa Simba na Nyoni tunamfahamu, ni mchezaji wa timu ya Simba. Je, kampigia pande kwenda kwenye timu gani? Soma habari hii kiundani zaidi, utajua nini kimeandikwa katika habari hii kwamba Gomes ampigia pande Nyoni. Na tunaendelea katika gazeti hili hili la Habari Leo upande wa michezo, biashara Namungo nguvu sawa. Hii inazungumzia mchezo uliochezwa jana, ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kusimama kwa muda kidogo, na ni michezo kadhaa ambayo tayari imeshapangwa itachezwa na timu kadhaa ambazo zimeshaorodheshwa katika wiki hii. Na hapa mchezo ambao ulianza jana tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 mwaka wa 2021 ulikuwa ni mchezo wa Biashara United dhidi ya Namungo. Walitoshana nguvu sawa kwa bao 1-1. Kwa hiyo hakuna ambaye alionekana mbabe siku ya jana, na magoli yote yalifungwa kipindi cha kwanza ndani ya dakika za mwanzo. Walianza Namungo wakafunga goli la kwanza na ilikuwa ni dakika ya 3, wakaja Biashara United wakarudisha ndani ya dakika ya 4. Kwa hiyo ndani ya dakika 2 tu yakawa yamefungwa mabao mawili. Hiyo ilikuwa ni mechi ya jana.
Tunakuja katika gazeti la Jamvi la Habari Sport, limeandika Rais Samia, wasanii kulipwa mirabaha yao kuanzia Desemba 21. Habari hii imekuwa ni kubwa sana kwenye wigo wa sanaa, wasanii kupewa haki zao au hati zao. Wasanii wamekuwa wananyonywa sana katika ufanyaji wa kazi zao. Kwa hiyo tutaangalia ni namna gani wasanii wataanza kulipwa katika swala hili, na alifafanua kidogo tu kwamba wasanii watakuwa wanalipwa kutokana na kazi zao kutumika kwenye runinga mbalimbali. Sasa hatujui wasanii watakuwa wanalipwa gharama gani au ni kiwango gani ambacho kitakuwa kinafaa kuwalipa kwa kila msanii ambaye kazi yake itatumika. Sijui kama itadidimiza muziki au ndio itakuza, maana kwa runinga kucheza wimbo au kuplay video ya msanii, inatakiwa msanii kila wimbo wake unapoplay inatakiwa alipwe. Sasa sijajua kwa taifa letu itawezekana, ila mama kashasema kuanzia Desemba mwaka huu inatakiwa wasanii waanze kulipwa stahiki zao. Hiyo ni habari utaisoma pia zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport, limeandika habari hii kiundani zaidi katika ukurasa wa 20. Tunamaliza na habari ya Yanga wajipanga kuboresha kikosi chao. Yanga wajipanga kuboresha kikosi chao. Habari hii utaisoma zaidi katika gazeti hili hili la Jamvi la Habari Sports. Hizo ndizo habari kubwa za magazeti ya michezo siku hii ya leo. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari za michezo na burudani kila siku ambapo zinakuwa zimekufikia. Hii ni Mwamba 5.